Sisi hapa tunataka kumzungumzia ASAP Rocky. Huyu mwanetu bwana, mziki huwa anagusa tu. Lakini yeye inspiration yake nyingi sana iko kwenye fashion.
ASAP, eh?
Na alishawahi kukiri kwa mdomo wake kwamba anayemtazama kimuziki, kimaisha, kidramas, kiuproduce ni mtu mzima Kanye West. Tunakumbuka kwamba kipindi fulani ASAP Rocky alikuwa na ile kesi yake Swedish, ile ya kumdhalilisha mwanamke na kumpiga mwandishi wa habari akatumbukizwa jela.
Ah.
Mtu mzima Kanye West alichezesha ile kipindi kile na ile ukaribu sana na Trump, akaichezesha yule mpaka mwanetu ASAP akatoka jela. Sasa baada ya kutoka amerudi Marekani, hakumshukuru Trump, akapata tena dili ya kurudi Swedish, akaenda akafanya show, kitu ambacho kiliishangaza sana umma kwamba umefungwa na nchi fulani alafu umerudi tena kufanya show. Kiro nyepesi kabisa akafanya show. Sasa saizi yuko nyumbani Marekani, amepata tena deal ya kushona sare za wale wale waliokuwa wamefungwa nao magerezani. Alafu tukumbuke kwamba ASAP Rocky hajawahi kuvalishwa na kampuni yoyote ile. Mavazi yake yote yale unayoyaona yale anashona mwenyewe na design mwenyewe.
Anashona mwenyewe.
Kwa hiyo hii deal ameipata, ameipata kwamba mavazi yote atadesign mwenyewe.
Everything designed as of me.
Alafu inspiration yake mwenyewe Kanye West ana deal pia ya kuwavalisha prisons. Umeiona ile katika mwendelezo wake wa kuanzisha tour yake ya Jesus is King, eh?
Yeah.
Album yake anaitangaza. So ukitaka kufuatilia mambo mengi ambayo anayafanya ASAP ni the same thing ambazo anakuwa anazifanya sana Kanye West. Kanye West kipindi kile anafanya zile drama, jamaa ASAP Rocky naye kuna kipindi akaongea kabisa kwamba mimi sijawahi alishasema kwamba nina matatizo ya akili. Unajua ASAP alishaongea hilo swala.
Ana msongo wa mawazo, sio matatizo ya akili.
ASAP Rocky amekuwa akifuata nyayo za Kanye. Kila anachokifanya Kanye yeye anafanya. Kanye naye anashona nini zile sare za prisons, naye ameamua kupata hiyo deal.
Ah.
Sio ameamua, imekuja deal mezani kwamba bwana unatakiwa ufanye hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ameenda naye kusaidia wale waliofungwa nao.
Block 89. Block 89.